Mtazamaji wa Mwandandila TV, tulia hapo hapo.
Ndio, ndio,
Huyu hapa ndiye mwanamwali mwenyewe kama mlivyoweza kuona hapa, anavaa mtu aliyeprove. Huyu anaitwa Mchungaji Yona Kilindu.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi.
Anyasime Kilindu.
Amina, amina mtumishi.
Hongera, naona una cheti. Unajisikiaje kuweza kumaliza chuo cha CEBI?
Najisikia furaha sana kwa sababu nahitimu hasa shahada ya diploma.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba CEBI imeweza kubeba watu wote hawa. Unataka kutuambia ni matokeo ya vile CEBI imekuwa chuo bora katika ufundishaji?
Ndiyo, naamini hicho ndio kilichopo.
Mengi yamezungumzwa pale na viongozi wenu na tuna imani kwamba mnakwenda kwenye jamii sasa.
Ndiyo.
Kipi haswa ambacho utakikumbuka CEBI na ambacho ungewaachia watazamaji wetu wa Mwandandila TV wanaotazama kote duniani?
Ninachokiamini kutoka CEBI ni kwamba wachungaji wengi wamekuwa wakifanya ovyo sana, wanafanya makorokoro duniani. Sasa tunapokwenda tukaonyeshe kuwa jamii kioo kwa Tanzania kwa ajili ya kuhitimu chuo cha CEBI, kuonyesha kuwaweka maadili mema kwa wananchi na pia vile vile kuwaleta katika njia njema.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwandandila TV, huyu ni sehemu ya wachungaji wangu, yupo chini ya bishop wangu anaitwa Adson Andalisi Mwafongo, na mimi ni miongoni mwao. Mimi naitwa Hwae-n Mwandandila, usiache kutazama Mwandandila TV, subscribe. Mtazamaji wa Mwandandila TV, tulia hapo hapo.
Ndio, ndio,
Huyu hapa ndiye mwanamwali mwenyewe kama mlivyoweza kuona hapa, anavaa mtu aliyeprove. Huyu anaitwa Mchungaji Yona.
ndio.